Kwamba tuna muda mchache kwenye hii dunia, na hii dunia inakwenda kuangamizwa, na kila atakaye kuwa amemkataa Yesu hatapata uzima.
Nakwambiaje? Watu hawajajiandaa, hamna ile
Maana maandiko yanasema waliomkimbilia yeye aliyofanya kuwa watoto wake, na hao ndio atakayelisi mbingu.
hata msome. Kwa nilikuwa nakwambia marehemu tumekimbia mapema.
Waliomkataa sehemu yao imeandaliwa kwa ajili ya kuteketezwa.
Amen.
Jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na sio kwa ajili yako. Tumekuja kukukumbusha jioni ya leo, shetani amekufunga, kifungo chako ni uzinzi, hawezi kulala, kichwa chako kinawaza uzinzi, moyo wako umewaza zinaa. Hilo ni gereza.
Amen.
Unatakiwa mkubali Yesu ili akuweke huru, unatakiwa mpokee Yesu ili akufungue, unatakiwa mpokee Yesu ili akuweke huru kutoka kwenye hilo gereza. Maana amekuja ili awatangazie wataka uhuru wao, kuja ili awatangazie waliofungwa uhuru wao. Amekuja ili awatoe watu kwenye hilo gereza watu walikofungwa. Oh, Yesu Kristo ndiye Mwokozi.
Amen.
Yesu Kristo ndiye Mwokozi.
Amina.
Hatuna mwokozi mwingine.
Amen.
Hii dunia haipo mwokozi mwingine, hayapo maji wala chumvi, havipo vitambaa. Yesu peke yake, Yesu peke yake ndiye anayeweza.
Yes.
Yesu peke yake ndiye anayeweza, yeye asiyechagua. Oh, una rangi aina gani, una sura ya aina gani, ukikubali kumpokea anafanyika kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Yesu hachagui mtu wa aina gani, ila Yesu anachagua wale walioamua kumpokea. Jioni ya leo ukikubali kumpokea, huyo ndio atakaye kuketisha mahali pa uzima. Yeye ndio atakayeamua wapi wewe uwekwe. Usitegemee kuzikwa ukategemea sala ya kwamba tutakuombea kama ulikuwa mzinzi ili uingie mbinguni. Hiyo sala haitafanya kazi. Amen. Yesu peke yake.
Sema Baba.
Yesu peke yake. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Dunia ijue Yesu peke yake. Ukimkataa huyo, umeikubali mauti. Hiyo mauti ukiipata, nakwambia hakuna wa kukutoa.
Yes.
Ndio. Tumebakiza muda mchache.
Amen.
Unajua kuna wengine wanaangalia wanaona ni kama tumepotea, ni kama hatuna cha kufanya. Nisikilize, hii siku iliko kwenye rekodi, hii siku ipo kwenye kitabu kile, ambaye ukibisha kwamba hujasikia Injili watakukumbusha jioni. Kuna jioni moja, oh, mtaa wa Zuguni, oh, Injili ilihubiriwa na wewe ukakataa.
Amen.
Amen.
Sema Baba.
Hatuoni haya Injili.
Yes.
Yaani hatuoni haya kukuhubiria Injili. Uwe unataka uwe hautaki.
Yes.
Oh, Injili inapita huko. Injili inapita huko. Na inachoma kama mshale. Na inachoma kama moto. Nakwambia usipomkubali Yesu hauna tumaini lingine. Kuna watu wanadanganywa, wanaaminishwa mafuta. Nataka nikukumbushe, nataka nikushtue, mafuta hayana uwezo wa kukuokoa.
Sema Baba, sema Baba.
Mafuta hayana uwezo wa kukuokoa. Hiyo chumvi haina uwezo wa kukuokoa. Kama Yesu hayuko moyoni mwako, hakuna mahali pa kupona. Ni heri mkimbilie Yesu, ni heri mkimbilie Yesu. Oh, mama, mkimbilieni Yesu. Vijana, mkimbilieni Yesu.
Amen.
Usidanganywe na rika ulio nalo.
Yes.
Kuna rika linaingia kwenye maisha yetu. Tunajiona sisi masupastar.
Ndio.
Tunajiona sisi hakuna anayetuambia.
Kabisa.
Hili ni rika tu.
Eh.
Hauni umri tu.
Ndio.
Kulikuwa na watu kama wewe au huenda wazuri kama wewe, lakini nakwambia leo hawapo na hatujui wamekaa wapi.
Yes.
Oh, wewe unajiona mzuri, hata Biblia imeandika kuna walio wazuri na hata sasa hatunao.
Yes.
Sema Baba. Uzuri wako bila Yesu sio kitu.
Yes.
Uzuri wako bila Yesu sio kitu. Ya kutangazia Yesu ndio pekee. Yeye akiingia ndani yako anabadilisha, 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 anabadilisha. Yesu anabadilisha Bwana. Yesu anabadilisha Bwana. Yesu anabadilisha Bwana. Mimi nilikuwa kama wewe, mimi nilikuwa kama wewe. Amenibadilisha Yesu, amenibadilisha Yesu.
Yes.
Nisikie nikwambie, kumpokea Yesu ukiwa kijana ni fahari kubwa.
Hallelujah. Yes.
Usisubiri uzeeke.
Amen.
Hauna uhakika kama utazeeka.
Ndio.
Wanazaliwa leo wanakufa leo. Hakuna mahali pa kuponea bila Yesu.
Yes.
Maana anakuja siku isiyojulikana.
Kabisa.
Anakuja kama mwizi, hata kuandaa, hata kushtua.
Yes.
Atakuja kama mwizi.
Ndio.
Atakukuta wapi?
Yes.
Atakukuta wapi? Atakukuta wapi? Nisikilize, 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 ngoja nisogee huku, walioko huku, sauti inafika, nisikilizeni.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Bila Yesu hakuna uponyaji.
Yes.
Bila Yesu hakuna mahali unaenda, hakuna mahali pa kwenda.
Hallelujah.
Mbingu ni ya Yesu, mbingu ni ya Yesu, mbingu sio ya mtume, mbingu ni ya Yesu.
Sema Baba. Amen. Amen.
Alikuja duniani akasema ya kwamba ninakwenda kuandalia makao, mahali nitakapokuwepo mimi na ninyi ndipo mtakapokuwepo. Nataka nikwambie mbingu ni ya Yesu.
Yes.
Ole wako ukatae. Hatukutishi, tunakukumbusha.
Mm.
Maana Yesu ni wa huruma, alituhurumia sisi tulivyokuwa waovu, akatukubali tulivyo wachafu.
Amen. Yes.
Anasema kwenye Yohana ya kwamba aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele. Uzima wa milele uko kwa Yesu, uzima wa milele uko kwa Yesu, uzima wa milele uko kwa Yesu. Sikia, uzima wa milele uko kwa Yesu.
Amen.
Ili upate ni lazima upokee, ili upate ni lazima upokee.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wameshapumbazwa, wameona ya kwamba hizi habari za kurudi kwa Yesu ni kama stori iliyoandikwa kwenye kitabu fulani ambacho hakina uhai.
Mm.
Nataka nikwambie kuja kwa Yesu Kristo ni halisi, ni halisi. Na muda umekaribia, muda umekaribia, muda umekaribia. Jiandae, jiandae, andaa moyo wako, andaa moyo wako. Biblia inasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Moyo wako umeweka wapi?
Mm.
Moyo wako umeweka wapi?
Amen.
Ndugu zangu wa bodaboda, mioyo yenu mmeiweka wapi?
Yes.
Tunawakumbusha mioyo yenu mmeiweka wapi?
Ndio.
Kazi tunazozifanya ni hatari kwa maisha yetu. Tunatoka, tuna uhakika wa kurudi.
Amen.
Maisha yako umeweka wapi?
Yes.
Ninakukumbusha, ninakukumbusha wewe dereva, ninakukumbusha, maana tumekuja kusema na ninyi madereva, tumekuja kusema na ninyi mlio wafanya biashara, tumekuja kusema na ninyi mnaopita.
Amen.
Sikia sauti ya Bwana. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, anakuja kuchukua walio wake,
Sema Baba.
anakuja kuchukua walio wake.
Yes, sema Bwana.
Siku hiyo watabaguliwa watu, watabaguliwa watu.
Mm. Mm.
Nisikie nikwambie, watabaguliwa watu.
Uh-huh.
Vile ulivyo hauamini ndivyo utakavyoamini unavyobaguliwa, ndio unakopelekwa.
Yes. Ndio.
Unaona hapafai, lakini unaambiwa ya kwamba huko ndiko ulipopachagua, huko ndipo ulipopachagua.
Uh-huh. Ndio. Ndio. Yes.
Tunaambiwa yule tajiri aliyekuwa wa kujilafasi duniani alikula alichokitaka, siku ya kufa kwake hauishi milele.
Amen. Amen.
Hauishi milele.
Yes.
Yule tajiri alikuwa na kila kitu.
Mm.
Biblia inasema alikuwa na kila kitu, alikuwa mzuri, maana wanaaminika wazuri ni wenye hela.
Uh-huh. Yes.
Alikuwa na pesa.
Yes.
Alikufa,
Ndio.
na alipokufa akaambiwa sehemu yako ndio ile pale, huku ndipo ulipopachagua.
Uh-huh. Amen.
Alikunywa maji ya chupa, alikunywa maji ya kila aina, alikunywa pombe za kila aina.
Ndio. Uh-huh.
Alipofika kule joto likamzidia, akamwona Lazaro akiwa kwenye kifua cha Ibrahimu, akasema ya kwamba Ibrahimu, mtume mwanao aje aburudishe moyo wangu.
Hey. Amen. Amen. Yes. Uh-huh. Ndio. Hey. Amen. Sema Baba. Hey. Hey. Hey.
Nakukumbusha, nakukumbusha.
Yes. Ndio.
Oh, utakula kile unachokila, lakini hakitakusaidia kama una Yesu.
Amen. Yes.
Utafanya biashara ya kila aina, zitakuingizia faida ya kutosha, ukatunza na familia yako, lakini bila Yesu sio kitu.
Yes. Ehe. Hey. Ndio.
Yule tajiri alikufa, pesa akaziacha.
Hallelujah.
Walikula wengine ambao hawakutafuta mali zake, walizila.
Amen. Kabisa.
Unatafuta pesa nyingi, lakini nakukumbusha hautaziacha, utaziacha, zitaliwa na walio kaa nyumbani ambao hawakuwa na kazi.
Hey. Amen. Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Watakuja msibani kwa sababu ya gari lako, watakuja msibani kwa sababu ya mavazi yako, ili wagawane.
Ehe. Yes. Ndio. Ehe. Kabisa.
Sema baba, sema.
Sema Baba.
Watakuja ili wagawane.
Yes.
Wakati unazitafuta kwa shida, wakati una hasa, wakati unateseka, unakosa na mabasi ukiwa kwenye bajaji, unakosa na magari ukiwa kwenye bodaboda, unatafuta riziki kwa nguvu, kwa shida, machozi, jasho linakutoka.
Mm. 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 Ehe. Ndio. Eh. Ndio.
Kuna watu wanasubiria ufe warithi hizo mali.
Kabisa. Yes. Hallelujah.
Acha kiburi cha uzima, acha kiburi mwanaume.
Amen. Ndio.
Walikuwa wanaume wengi wenye sifa na nguvu, wapo waliokuwa wakaidi na historia zao zipo, wapo tunaowajua na wapo tuliohadisiwa, lakini leo hawapo tena,
Yes. Kabisa. Amen. Ehe. Kabisa. Amen. Eh. Sema Baba, sema.
leo hawapo tena.
Mm.
Yes. Historia yao imekwisha.
Ndio.
Walikuwa na lindo la mabodyguard, lakini mabodyguard wamebaki, yeye ameenda.
Aha. Sasa je?
Unaenda wapi siku ukifa?
Amen.
Utakaa wapi siku ukifa?
Mm.
Hatukutishi, lakini kifo kipo.
Yes.
Hatukutishi, kifo kipo.
Amen.
Huenda dakika 2 inakupata, huenda dakika 5 zinakupata, huenda tunamaliza hapa inakukuta kifo.
Mm. Mm. Mm.
Nisikilize, waliokufa wanaozikwa leo walikuwa hai.
Eh.
Oh, ukirudisha masaa nyuma kidogo unamkuta huyo mtu alikuwa hai.
Ehe. Ndio. Amen.
Hakutegemea, hakutegemea.
Ndio. Yes.
Oh, huenda ulisema acha nile ujana kwanza, nitaokoka uzeeni.
Yes.
Nakwambia alikufa bila kuelewa, na uzee hakuuona.
Ndio. Hey. Kabisa.
Heri umpokee Yesu jioni ya leo.
Yes.
Aha. Heri umpokee Yesu jioni ya leo.
Amen.
Oh, tunapendeza kwa ajili yake.
Mm.
Oh, tuna uhai kwa ajili yake.
Yes.
Tunapumua kwa ajili yake.
Ehe.
Acha kumkasirisha.
Ndio.
Hakuna anayeweza kustahimili mapigo ya Yesu.
Yes. Hallelujah.
Nisikilize, unaweza ukawa mbabe kwenye mtaa, unaweza ukawa mbabe kwenye nafasi uliyoko nayo, unaweza ukawa mbabe kwa sababu ya cheo ulicho nacho, unaweza ukawa mbabe oh, kwa kuwa wewe ni mwenyekiti wa kijiwe.
Mm. Ehe. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Amen.
Unaweza ukawa mbabe oh, kwa kuwa una magari na majumba.
Hey. Yes.
Unaweza ukawa mbabe oh, kwa kuwa hakuna anayekuambia chochote.
Ehe. Ndio.
Yesu peke yake.
Bas.
Huko tunagonga mwamba.
Mm.
Kwa Yesu peke yake tunadunda.
Mm.
Oh, waliokuwa wakaidi walipomwona Yesu wakasarenda, wakasema, oh, umekuja kutuhukumu kabla ya muda wetu.
Mm. Ehe. Amen. Yes.
Oh, turehemu.
Hallelujah. Ehe.
Oh, turehemu.
Ndio.
Oh, Yesu unatisha.
Kabisa.
Kwa nini akudanganye?
Mm.
Kwa nini akutese?
Mm.
Kwa nini akutese kwenye ndoa yako?
Mm.
Hauna amani na familia yako.
Hey.
Umekuwa mchepukaji, umekuwa mchepukaji, umekosa uaminifu kwenye ndoa yako kwa sababu umemruhusu shetani ndani yako.
Ehe. Ndio. Hey. Kabisa.
Umemruhusu shetani kwenye maisha yako.
Ndio.
Ukimruhusu shetani kwenye maisha yako, atakufanya atakavyo.
Ehe. Mm.
Yeye hana huruma, yeye anachinja, anaangamiza, anaharibu.
Hey. Hey. Kabisa. Hey.
Ndio kusudi lake,
Sema Baba.
ndio kusudi lake.
Mm.
Nisikilize, ndio kusudi lake.
Ndio.
Akukamate, akutengeneze anavyotaka yeye, akuharibu anavyotaka yeye, kwa sababu yeye hana huruma, yeye hana huruma, hana huruma na binadamu, hana huruma na wewe, hana huruma na baba, hakuogopi na magari yako, hakuogopi na nyumba zako, hakuogopi, hakuogopi shetani.
Eh. Eh. Kabisa. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Kabisa. Ndio. Eh. Yes. Yes.
Shetani anamwogopa mwanaume mmoja tu.
Amen.
Huyu aliingia kuzimu.
Ndio.
Kuzimu pakatikisika.
Hallelujah.
Kuzimu pakatikisika.
Yes.
Mwanaume akaingia.
Eh.
Alipoingia chini, akamkamata huyo mbovu, akamfanya anavyotaka yeye.
Eh. Amen. Amen.
Alafu akamwambia, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya, oh, ninakunyang'anya hiyo miliki ulionayo, ninakunyang'anya.
Eh. Allah. Yes. Ndio. Yes.
Hawa wamama ninakunyang'anya, hawa wazee ninakunyang'anya.
Amen. Hey.
Oh, akamwona Eliya Bwana akamwambia, na huyu ninakunyang'anya, kwa sababu hakuna mahali unaenda naye.
Amen. Ndio.
Nisikilize, nisikilize, asingelikuwa huyu mwanaume, wengi na mimi nikiwa mmojawapo, ningelikuwa kama wewe.
Hey. Eh. Ndio. Hey. Kabisa. Hey.
Isingekuwa damu ya Kalvari, asingejitoa pale msalabani, akafuta dhambi zangu, na kuhakikishia ningekuwa kama wewe.
Hey. Ndio. Amen. Kabisa. Tena zaidi.
Huenda ningekuwa mbaya, huenda ningekuwa mbaya kuliko wewe.
Hey. Kabisa.
Ametutengeneza, ametutengeneza.
Yes. Hallelujah.
Anakuita jioni ya leo akutengeneze ili uishi kwa amani kwenye ndoa yako, ni kumpokea Yesu.
Mm. Amen.
Ili uwapende na watoto wako lazima umpokee Yesu.
Yes.
Watoto hawezi kumfurahia baba akiwa na wanawake wengi, akiwa hana ratiba na familia, akiwa mchepukaji.
Hey. Ndio. Hey. Eh.
Oh, watoto hawana furaha na huyo baba.
Ndio. Sema baba, sema.
Usitengeneze kisasi kwa watoto wako kwa ajili ya shetani.
Kabisa.
Usitengeneze laana kwa watoto wako kwa ajili ya shetani.
Ndio.
Wewe mama ni mtu mzima, acha kujiita vibeteni, acha kujiita mshangazi.
Yes. Amen. Kabisa.
Wewe ni mtu mzima, tunakuheshimu, tunakupa heshima yako.
Yes. Amen.
Kwa nini unatususia heshima yako?
Hallelujah. Yes. Sema.
Naambia mama shikamoo, nakwambia niambie mambo.
Sema baba.
Naambia mama shikamoo, nakwambia sema mambo.
Ehe.
Mambo ya nini? Wewe ni mtu mzima.
Ah.
Mambo ya nini? Wewe ni mtu mzima.
Eh.
Tunakuheshimu kwa umri ulio nao, tunategemea kupata maarifa kutoka kwako.
Ndio. Ehe.
Tunakukuta wewe ni mbovu, tunakuta wewe ni mchafu, watoto hawana amani, unatembea na watoto wadogo ambao sawa na watoto wako.
Amen. Ndio. Eh. Kabisa. Yes.
Wewe baba, dhambi ni mbaya, dhambi ikiingia ndani yako, ikiingia ndani yako inaharibu ratiba ya maisha yako.
Eh. Eh. Ndio. Amen. Ndio. Sema baba. Eh.
Pesa zisikupe kiburi.
Mm.
Utanunua wanaume, utanunua wanawake, lakini nataka nikwambie, baada ya kuwanunua hao, baada ya kuwanunua hao, oh, jehanamu ipo kwa ajili yako.
Yes. Kabisa. Eh. Ndio. Eh. Amen.
Jehanamu ipo kwa ajili yako.
Ndio.
Oh, jehanamu ipo kwa ajili yako.
Ndio.
Oh, kula mifupa ambayo meno iko, lakini jua ya kwamba jehanamu ipo kwa ajili yako.
Ndio. Mm. Amen.
Nisikilize.
Eh.
Hii dunia imebaki kidogo.
Mm.
Isaya anasema itakunjwa, itakunjwa, itakunjwa.
Eh. Eh. Amen. Kabisa.
Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka baada ya hii kukunjwa,
Eh. Ndio. Eh. Eh. Amen.
na ikikunjwa
Mm.
inatupwa jehanamu. Sasa hivi anasema inawayawaya, ipo kama mlevi, inasubiri ianguke.
Yes. Ehe. Ndio.
Oh, na ikianguka haitaamka tena, haitaamka tena.
Mm. Ndio. Yes.
Utakuwa wapi wewe?
Eh.
Hii ndio swali la kuachia, utakuwa wapi wewe?
Ehe. Ndio.
Nisikilize, sisi ni vijana wadogo sana, sisi ni vijana wadogo sana.
Mm. Amen. Kabisa.
Nisikilize, nisikilize.
Eh. Ndio.
Neema Mungu aliyoachilia ndani yetu ni ya kipekee, kwa sababu tunakufunulia siri za mbinguni, tunakufunulia siri zilizofichika, tunakufunulia siri zilizofichika.
Eh. Ndio. Sana. Ehe.
Oh, maana wewe umeshindwa kutambua majira na nyakati ya kwamba usiku umeendelea, oh, asubuhi inakuja.
Ndio. Eh. Ehe. Eh.
Mambo yako uliyotenda gizani.
Ndio.
yatawekwa wazi.
Amen.
Nisikilize. Unasitiriwa na usiku.
Eh.
Kuna watu wanasubiri usiku ingie wakavae vimini.
Eh.
Kuna watu wanasubiri wakavae visuruali.
Hatari.
Nisikilize nikwambie, kuna watu wanasubiri wakajiuze sasa hivi.
Eh. Ndio.
Kuna watu wanasubiri sasa hivi ni kwa sababu jua linawaka, wanashindwa, wanashindwa.
Eh. Aha. Eh.
Nisikilize, tunajua saa yako ipo, saa yako haipo.
Eh. Eh. Yes.
Usiku huu umekusudia hayo uliyokusudia, lakini nisikilize, kile ulichokikusudia na Mungu ndiye anakusudia.
Eh. Ndio. Mm. Mm. Amen.
Kile ulichokusudia na Mungu ndiye anakusudia.
Eh.
Anakuja kama mwivi, anakuja kama mwivi, hata kusubiria ujiandae.
Mm. Yes.
Kama hutaamua kujiandaa, nakwambia akikukuta upo uchi, ndivyo atakavyoondoka.
Eh. Eh. Eh.
Atakukuta unazini, ndivyo atakavyoondoka.
Eh.
Atakukuta unaiba, ndivyo atakavyoondoka. Utajibu nini kwa huyu mwanaume? Utajibu nini?
Yes. Hatari.
Utajibu nini?
Hatari.
Utajibu nini kwa huyu mwanaume? Maana anakuja, anakuja mwanaume, anakuja mwenye dunia, anakuja mwenye nchi, anakuja mfalme wa wafalme.
Mm. Yes. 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 Yes.
Anakuja Simba wa Yuda, anakuja mwamba wa wokovu, anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja kuwachukua watakatifu, anakuja kuwachukua wamama waliojikana na dhambi, anakuja kuwachukua vijana waliojikana na dhambi, anakuja kuwachukua wazee waliojikana na dhambi, anakuja kuwachukua baba waliojikana na dhambi.
Hey. Ndio. Yes. Amen. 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 Hey. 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 Yes. Ndio. Kabisa.
Nisikilize.
Mm.
Nisikilize.
Mm.
Hii dunia ni kama asali, inakudanganya, lakini ndani ya asali kuna nyuki.
Mm. Mm. Yes. Mm. Eh. Kabisa.
Nisikilize, hii dunia inakudanganya na joto, kwa kuwa umetoka kwenye baridi.
Eh. Mm.
Inakuwa ni kama kamoto fulani hivi, unakafuata, lakini ndio unaenda jehanamu, ndio unaenda jehanamu, kwa sababu moto, ukiwa mbali ya moto ni kama mzuri, lakini unapoendelea kusogelea, ni hatari kwenye maisha yako, ni hatari kwenye maisha yako, ni hatari kwenye maisha yako, ni hatari kwenye maisha yako.
Mm. Eh. Eh. Ndio. Eh. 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 Eh.
Wewe mama, wewe baba, unanisikiliza jioni leo, shetani ni hatari kwenye maisha yako.
Eh. Yes. Ndio. Sema baba, sema.
Sisi, mimi kwa umri nilio nao ninaweza kufanya maovu kuliko wengine.
Mm. Mm. Yes.
Nisikilize, mimi kwa jinsi nilivyo ninaweza kutaabisha dunia kwa dakika chache.
Eh. Eh. Yes.
Mimi nilivyo ninaweza kuvuruga mabinti kama sina akili nzuri.
Eh. Ndio.
Mimi nilivyo ninaweza kuiba na nikakimbia, labda mbwa wanishike.
Eh. Amen. Yes.
Nakwambia labda mbwa wanishike, lakini mwanadamu anaweza asinishike.
Kabisa. Ndio. Amen.
Nisikilize nikwambie, lakini mwanaume Yesu alipoingia kwangu akabadilisha, akasema kwamba hiyo sio chaguo lako.
Eh. Yes. Eh. Amen.
Sijakuumba uibe, sijakuumba uibe, sijakuumba uwe msharati.
Eh. Ndio.
Kuna watu hawaelewi.
Kabisa.
Wanafikiri sisi tuko dunia nyingine.
Eh. Eh.
Tuko kwenye hii dunia.
Eh.
Wanafikiri sisi tupo kwenye dunia nyingine.
Amen.
Tupo kwenye hii dunia yenye uasi.
Yes.
Tupo kwenye hii dunia yenye uasi, yenye uasi mwingi.
Amina. Eh.
Tupo kwenye hii dunia unayoishi wewe, lakini tunashinda dhambi kwa kumpokea Yesu.
Eh. Amen.
Tunashinda dhambi kwa kumpokea Yesu.
Ndio.
Ngoja nikwambie, ukitaka kuishinda dhambi kwa akili yako huwezi.
Eh. Yes.
Kwa sababu nini?
Kabisa.
Mwili wako unashindana na roho yako, na mwili wenyewe lengo lake ni kukupoteza.
Eh. Amen. Amen.
Na nisikilize, huo mwili ulionao utakusaliti kaburini.
Mm. Mm. Ndio.
Hakuna mahali utaenda huo mwili wako.
Eh.
Wewe unajitingisha unasema na makalio.
Yes.
Nisikilize nikwambie, hayo makalio yatakusaliti siku moja.
Eh. Eh. Ndio.
Nisikilize, wewe unajitingisha, nakwambia jioni leo, haya yanayotingishika yatakusaliti kaburini.
Amen. Eh. Eh. Hallelujah. Amen.
Yatakusaliti kaburini. Yatakusaliti kaburini.
Ndio, ndio, ndio. Sema baba.
Yatakusaliti kaburini.
Amen.
Yatakusaliti kaburini.
Eh.
Hakuna mahali anaenda makalio.
Mm.
Hakuna mahali anaenda masifu yake.
Yes.
Hakuna mahali anaenda.
Ndio.